Bwana, mambo vipi Mtanzania mwenzangu? Bwana, karibu katika show za Sekeseke kutoka Bona TV. Tarehe mpya ya mwezi mpya, namaanisha tarehe 1 ya mwezi wa 3 mwaka 2021. Jina langu ni CK Freddy Eli Kapitano, mzoa nipe chafu na mimi nikupe safi. Leo hii nina story mob kuhusiana na habari mbalimbali za kimichezo kubwa kubwa katika nchi hii, lakini kwanza wanasema story story, wacha nikupe story namba 1. Inazungumzia uongozi wa klabu ya Dar Young Africans, mabingwa wa kihistoria, ubingwa takriban mara 27 katika ligi kuu Tanzania bara. Leo hii wamekuwa na jambo lao zito mbele ya waandishi wa habari kwenda kwa mashabiki na wanachama wao. Jambo kubwa hilo ni jambo gani? Ni uongozi wa klabu hiyo chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla wamezungumza na waandishi wa habari, ajenda kuu ikiwa ni suala la ukarabati na ujenzi wa jengo lao la makao makuu ya klabu hiyo. Hali hiyo imepelekea baada ya kuona kwamba kuna ulazima wa kutengeneza mazingira ya klabu hiyo makao makuu kuwa sawa, ili timu zao ziweze kuanza kutumia makao makuu hayo kama sehemu ya kuweka kambi. Mazungumzo mengi yamezungumzwa, lakini kwanza tumsikie Mshindo Msolla akifungua majadiliano ama akifungua mkutano huu na waandishi wa habari za michezo.
Tumewaiteni hapa kwa tuna ajenda moja tu kubwa, nalo linahusiana na masuala ya ukarabati wa jengo hili. Tuliona kwamba ni jambo jema na ninyi mshiriki. Kwa nini mmeshiriki? Kwa sababu tungetaka taarifa hii wafikie wanayanga wengine wajue kitu gani kinachoendelea hapa.
Na ikumbuke kwamba klabu ya Dar Young Africans bado ipo kwenye kujifukiza fukiza kuazimisha ama kusherekea ama zile shamra shamra za kutimiza miaka takriban 86 toka kuanzishwa kwake, ambako imezaliwa mwaka 1935 na kuwa klabu kongwe zaidi katika nchi ya Tanzania. Na katika sherehe hizo umeshuhudia sasa wamekuja na ukarabati wa jengo zima la makao makuu yanapatikana katika jiji la hili la Dar es Salaam ama katika jiji la Ilala. Lakini pia ikumbuke kuwa ujenzi huo utakuwa ni sehemu ya mchakato mkubwa ambao utasimamiwa pia na tawi la klabu ya Dar Young Africans, tawi la Elite linalopatikana katika maeneo ya Mikocheni katika jiji hili la Dar es Salaam. Lakini pia nataka umsikilize kiongozi wa tawi hilo Mr. Zabroni akizungumza na waandishi wa habari namna gani wameamua kuchukua hatua ya kulipiga rangi jengo zima la klabu hiyo. Huyu hapa mwenyekiti wa tawi la Elite akitoa ufafanuzi kuhusiana na mchakato wa kulipiga rangi jengo zima la klabu yao pendwa ya Dar Young Africans.
Actually tulivutika kuona kwamba sisi kama tawi makao makuu ya klabu yetu imekuwa kwenye shape mbaya sana. Kwa hiyo tukasema hapana, tuandike barua kwa uongozi. Tukamwandikia mwenyekiti barua kuomba sisi wenyewe tuje tuanze na ukarabati wa jengo hili. Tukaanza na tulisema tutafanya kwa phases. Tutaanza na kupaka rangi nje, baadaye tungehamia ndani, na actually bado kuna deni kwamba tunahitaji kuweka signage kwa juu kule ambayo inaweza ikawa hata inawaka wakati wa usiku, kiasi ambacho mtu yote anapopita basi jengo liwe kwenye shape nzuri ya kuvutia. Kazi ya rangi imekamilika. Nafikiri kinachofuata ni kukarabati vyumba ndani kama alivyokwisha kusema mwenyekiti, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu zetu mbili, timu ya under 17 lakini pia na 20 na wanawake wanapata mahali sahihi pa kuweza kukaa na kuweza kuperform uwanjani bila kuwa na bugudha zingine za makazi ambayo sio salama sana. Kwa hiyo nitoe wito kwa matawi mengine pia wajitokeze sasa kuweza kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa pamoja, tunakarabati ndani, klabu yetu iwe ni ya mfano, jengo lipendeze. Kuna maana tuko katikati ya mji, ni aibu kuwa na jengo ambalo halipendezi. Kwa hiyo ninaomba wengine wote wajitokeze pia waweze kupaka rangi kwa vyumba vya ndani, kufanya ukarabati generally. Tunamaanisha kwamba tunahitaji furnitures ndani, ni refurbishment ya hali ya juu sana, kuliweka jengo kwenye hali ambayo ni standard. Wenzetu wa kamati ya miundombinu wamekwisha onyesha mfano, nafikiri kuna chumba ambacho tayari kimeshamaliza kuandaliwa. Hiyo ndio itakayokuwa base standard ya kila mtu anayekuja kufanya ukarabati hapa. Kwa hiyo matawi mengine pia wajitokeze, sisi tumeonyesha njia, basi tunaomba na wengine wafuatie.
Lakini pia Dr. Mshindo Msolla aliweza kuzungumza mipango mikakati Madhubuti kabisa ya kuendeleza uwanja wa Kaunda, uwanja ambao upo karibu kabisa na makao makuu ya klabu ya Young Africans, ambako uwanja huo utakuwa unatumiwa na timu ya wanawake, mnazungumza Yanga Princess, lakini pia timu za vijana za Yanga, kwanza ile Yanga Under 20, lakini pia ile Yanga Under 17. Namaanisha kwamba Yanga hawataishia kufanya ukarabati wa jengo tu na vyumba vya kuishi wachezaji, lakini pia watakwenda mbali zaidi na kufanya ukandarasi ama kufanya ujenzi ama ukarabati wa uwanja wa Kaunda. Mshindo Msolla huyu hapa akijibu swali la waandishi wa habari kuhusiana na masuala ya uwanja wa Kaunda.
Kikubwa niwaambie tu uwanja wa Kaunda uko kwenye plan ya ukarabati haraka iwezekanavyo, ikiwezekana kabla hizi mvua zijarudi na kuanza rasmi. Na kamati ya miundombinu ishafanya makadirio ya gharama za kutengeneza uwanja hapo. Kwa hiyo zipo, kuna kundi moja limeahidi kwamba wenyewe watakarabati uwanja, watatoa ile pesa kwa ajili ya ukarabati wa uwanja. Kwa hiyo yanakwenda pamoja. Kwa sababu gani? Ukiacha kama kuna gharama kubwa ya malazi, sasa hivi nakodi uwanja wa chuo cha sheria pale Law School kwa ajili ya timu yetu za vijana zile mbili. Tunakodi uwanja ule wa Kinesi, tunalipa kila siku kwa ajili ya Yanga Princess. Kwa ni jambo ambalo tukitaka tuondokane nao na zile gharama. Kwa sababu tunazungumzia leo ukarabati tu wa jengo, lakini wahakikishieni kwamba kamati imeshaweka makadirio ya ukarabati wa uwanja na kuna kundi ambalo limesema litatoa pesa kwa ajili ya hilo. Tumeshapatikia ile budget. Sasa hivi wako almost 40%. Na karibu tuwaambie bwana hiyo 40 ianze, kwa sababu lazima ije isafishwe, isindiliwe, ifanye nini. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba uwanja huu unafanya nini? Unatumia kwa ajili ya mazoezi kwanza, kama mazoezi, then with the time tunaweza kuweka uzio ili mechi ndogo ndogo zichezwe na zile timu za vijana na Princess wapate waweze kujiendesha. Lakini kwa hilo lipo na muda wowote mtashangaa tu kuna karabatiwa na huku shughuli imeanza.
Lakini pia mwenyekiti wa klabu ya Young African Mshindo Msolla, daktari huyu alienda mbali zaidi na kuzungumzia kwamba suala la ujenzi ama ukarabati wa jengo la makao makuu ya klabu ya Young Africans sio wazo lililotoka nje ya uongozi ama lililotoka nje ya klabu, japokuwa imeonekana ni wanachama pamoja na mashabiki wakijitokeza kwa nguvu zao kuwekeza nguvu zao za kiuchumi na ukarabati. Hili ni wazo pendekezo kutoka kwenye kamati ama kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Young Africans. Kiongozi Mshindo Msolla huyu hapa akielezea kwamba hili ndilo lilikuwa ni wazo lao zaidi, ila wanachama na mashabiki wameshirikishwa kwa kiwango kikubwa. Mshindo tena.
Nadhani jibu lake ni rahisi sana. Mawazo haya ni ya uongozi, ila kwa sababu wao walijua kama tuna mawazo haya, ndio maana waliomba wao waanze kukarabati nini, kupaka rangi. Kwa hiyo ni mpango wa klabu.
Lakini mwenyekiti wa klabu hiyo Young Africans Daktari Mshindo Msolla hakuishia hapo, lakini akiwa ameandamana na viongozi waandamizi wa klabu ya Yanga kama Dismas Ten, lakini pia Engineer Museba, waliweza kuzungumza ni kwa namna gani klabu ya Young Africans itanufaika na ujenzi na ukarabati huu wa jengo la makao makuu la Yanga, ambapo wataepuka gharama kubwa ambayo wamekuwa wakiitumia kulaza timu zao za wasichana, lakini timu za vijana pia kwenye mahoteli ambapo walikuwa wanatoa gharama kubwa sana. Lakini pia uwanja wa Kaunda ukiwa sawa, pia klabu ya Young Africans ama uongozi utaepuka gharama kubwa ya kulipia viwanja kama vya Kines ambavyo wamekuwa wakivitumia kwa kufanyia mazoezi kwa timu zao za vijana, hivyo wanaweza kana wakawa wamejiokoa kwa kiwango kikubwa kwenye gharama za kiuchumi. Dr. Mshindo Msolla mwisho kabisa aliweza kutoa rai kwa wanayanga kwamba sio lazima waweze kuwa na takribani fedha milioni 6 ndio waweze kuja kuchangia ukarabati ama ujenzi huu unaoendelea. Aliwaomba kwa kiwango chao chochote wajitokeze kusapoti ama kuunga mkono harakati za ukarabati mkubwa wa makao makuu ya Young Africans. Mshindo huyu hapa.
Inawezekana kuna mtu au tawi wakataka kuchanga, lakini milioni 6 hawezi kufanya nini kufikisha. Tutakaribisha ziletwe, tunaweza tukachangia na mtu mwingine. Kwa hiyo mtu asije kasikia na milioni 3 akasema la, mimi hapa sasa sitoi, miaka amesema milioni ngapi? 6. Tutaangalia namna bora ya kuhakikisha kwamba leo mchango wake umefika.
Wanasema kwamba Yanga watakuwa wanalala kwenye chumba chenye thamani ya milioni 6. Hivyo watakuwa wanalala kwenye chumba chenye thamani ya nyota 3 katika hoteli za kidunia. Hiyo ni ishara kwamba klabu ya Yanga wameamua kupiga hatua kubwa mbele, na hili ni la kuigwa kwa klabu nyingine Tanzania kufata mfano wa klabu kongwe zaidi katika nchi ya Tanzania, namaanisha Da Young African. Wiki hii katika viwanja mbalimbali kulipigwa michezo ya kombe la Azam Sports Federation Cup ama kombe la FA, zamani lilitambulika hivyo, na kushuhudiwa vilabu vikubwa ama vilabu vikongwe kuweza Kuvuka na kwenda katika hatua nyingine. Katika raundi ya 32 vilabu kama vya Young Africans waliweza kupata matokeo chanya, lakini Simba na wao walipata matokeo chanya vile vile. Azam pamoja na Namungo na wao walipata matokeo chanya, hivyo vilabu vikubwa vyote kufuzu kwenye raundi ya 16 bora ambayo itakwenda kupigwa kuanzia tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2021. Baada ya mchezo wa Simba wa goli 3-0 dhidi ya African Lyon, yalizungumzwa mengi na mashabiki na viongozi wa klabu ya Simba, lakini wiki hii baada ya mchezo wa Young Africans walioshinda kwa goli 1-0 dhidi ya Ken Gold, napo pia mashabiki wa klabu ya Yanga walipaza sauti zao na kutoa manunguniko makubwa kuelekea kwenye uongozi, pia kuelekea kwenye benchi la ufundi kwamba kuna baadhi ya mambo kwa kweli hawaridhishwi nayo. Si maneno yangu, mashabiki wa Yanga hawa hapa, nataka wasikilize kile ambacho walizungumza katika uwanja wa Uhuru hapa hapa jijini Dar es Salaam.
Kwa mimi binafsi kama mshabiki wa Yanga siriziki kwa sababu matokeo tunayopata ni madogo sana. Lakini sasa sisi tunataka ile Yanga ile yenyewe ile ya kina Ngoma ile kampa kampa tena ile, sio Yanga hii ya Cedric Kazi. Hiyo sisi kwa mimi binafsi kama mshabiki mimi siriziki nayo.
Wewe mshabiki riziki na Yanga yako unacheza sasa hivi. Sasa unataka labda mfanye nini? Mambo gani yafanyike labda angalau ile kampa kampa tena kapigwa kapigwa tena ionekane?
Sana sana hapo inatakiwa tuboreshe safu ya ushambuliaji, alafu kingine viongozi waliangalie hili kwa sababu wenzetu upande wa pili mechi zetu wanazicheza sana. Na ndio maana unakuta haiwezekani wachezaji wa Yanga wote wawe wabovu. Akiingia Sapo mbovu, akiingia nani mbovu, haiwezekani. Hili swala inabidi viongozi kwanza wakae chini waliangalie kwa makini sana. Sio ibaki tu sie bwana, kiukweli si mashabiki tunaumia. Tunaumia kweli, wenzetu wachezaji wanalipwa, sie tunaumia bwana mtaani huko, si hatuwezi kuishi kwa sababu ya Yanga hakukaliki. Hasa goli moja hili sio linatupa pressure bwana. Sisi tunataka tuone Yanga anamtia mtu 4, anamtia mtu 3, hapo sisi tuna fly 5, 7, Yanga ile ya kina nani, ya kina Kampa Kampa tena, kina Tambwe, kina Simon Epigodi Msuva, pale kuna Ngoma. Hiyo Yanga ile ndo tunaitaka sisi.
Hao ndio mashabiki wa klabu ya Young Africans wamepata kuwasikia wakizungumza ya kwao, lakini nataka nikwambie ratiba imetoka ya hatua 16 bora, ambapo tunashuhudia Simba watakuwa uwanja wa nyumbani kukabiliana na Kagera Sugar katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini Yanga watakusafiri kuwafuata Prisons kule mkoani Rukwa katika mji wa Sumbawanga kukabiliana na Tanzania Prisons. Lakini kumbuke pia Namungo wapo katika raundi hii, pia Azam FC wapo katika 16 bora. Ni timu mbili pekee ambazo zinatoka daraja ya kwanza zimekata tiketi ya kuingia kwenye 16 bora ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Timu hizo ni Rhino Rangers pamoja na Arusha FC, na hizi timu zitakutana zenyewe kwa wenyewe katika hatua ya 16 bora. Kumbuke kwamba TFF wameweza kutolea ufafanuzi yakinifu kuhusiana na ratiba ya kombe la Azam Sports Federation. Kumekuwa na taarifa mbalimbali zinatembea kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba kuna klabu kubwa baadhi zimekuwa zikipendelewa katika ratiba hii ya FA kwa kuonekana kama Simba walitakiwa waanzie mchezo wao ugenini dhidi ya Kagera Sugar, lakini ghafla bin vup watu wamekuwa wakilalamika kuona kwamba namna gani vipi Simba anapata fursa ya kuanzia nyumbani katika mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup. Hivyo TFF hawajakaa kimya na wametoka na kutoa ufafanuzi yakinifu kuelekea mchezo huo dhidi ya Kagera Sugar, Simba wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sehemu ya taarifa hiyo ni kama hapo unapoiona katika kifaa chako, jinsi ambavyo TFF wametoa ufafanuzi huu. Mimi ni CK Freddy Eli Kapitano. Nimevimba namna hii. Nyuma ya kamera yuko Jiz BMGs. Huyu ni kinara katika masuala ya TikTok. Mtembelee kule TikTok uweze kuona mambo mengi ambayo anapost na kuweka ucheshi, furaha na mambo mengine kama hayo. Tunataka kusema tuonane baadaye taifa. Hii ni Bona TV. Bye bye.